Mtazamaji, Wakenya wakiamua hawataki kutambua kama wewe ni afisa wa polisi. Wakenya wakiamua wanaweza wakakutwanga vibaya sana. Mtazamaji, clip ambayo nataka niende kukuonyesha, nataka uone jinsi ambavyo mama mboga walikuwa na uchungu kabisa kipindi ambapo maafisa ambao jukumu lao ni kuweza kutunza na kuweza kuleta amani wanaamua kwenda kuvuruga kibanda cha mtu ambacho alikuwa anajituma kuweza kutafuta mkate wake wa kila siku. In fact, mama huyu mtazamaji aliweza kukasirika kwa sababu wameweza kumwendea mpaka kwenye kibanda chake, anafanya kazi huko. Aliweza kubeba mawe kwa chips fulani hivi, acha aanze kuwarusha moja kwa moja. Ilibidi maafisa hao kuweza kutoroka. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription, manake hii familia mtazamaji ya Kenyan Media inazidi kugrow, na yule ambaye ataweza kuifanya izidi kugrow ni wewe kwa kuweza kupiga a subscription mtazamaji. Yule ambaye aliweza kupiga subscription hapo awali na kuomba uzidi kutufuatilia mtazamaji, na unajua yule ambaye hajaweza kupiga ni mengi ambayo anazidi kukosa. Kile ambacho nakuomba usije ukakosa mtazamaji habari ama updates kwa kuweza kukosa kupiga subscription. Mtazamaji, nakuambia Wakenya wakiamua wameamua. Bado maandamano yanaendelea hapa nchini, na jinsi ambavyo kwenye hotuba ambayo imeweza kutolewa naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mnamo siku ya Alhamis tarehe 13 mwezi wa Julai, bado Raila Odinga anasema kwamba yeye atazidi kusonga mbele, hakuna kuturn back. Umeona mtazamaji, hadi kipindi ambapo Bwana Rais William Samoei Ruto atakapowasikiliza wananchi na kuweza kufanya nini? Na kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. In fact mtazamaji, kabla sijaweza kukuchezea hiyo kanda na uweze kuona jinsi ambavyo mama mboga alikuwa amekasirika kabisa na kuweza kuamua sasa ni heri liwe liwalo. Habari ambazo zinatufikia sasa hivi ni kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya ameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba, yani kwa kile ambacho wanasema kwamba alikuwa anaongoza maandamano. Mbona wanatia nguvuni Wycliffe Oparanya? In fact sio yeye alikuwa and in short, Wycliffe Oparanya sio yeye alikuwa anaitisha maandamano. Mbona kama wao ni watu ambao wako na nguvu, si wanajua kwa Raila? Si wanajua kwa Raila? Mbona wasikamate Raila? Ndio watajua kile ambacho kitatendeka. Ulisikia wapi Wycliffe Oparanya akitangaza kwamba sasa mkuje maandamano? Hata Wycliffe Oparanya mtazamaji akitangaza kwamba kuna maandamano, kuna watu wataenda kweli? Kuna watu wataenda kweli? Kuna watu wataenda kweli? Nani anajulikana People's President hapa nchini? Nani anajulikana kama yeye ndio People's President hapa nchini? Akiamua kuitisha kitu kinaweza kikafanywa. Si ni Raila Odinga? Kama wako na nguvu za kuweza kumtia Raila Odinga, kumaanisha wajui kwake, si wamkamate ndio tuone kile ambacho kitatendeka. Wanaenda kukamata Wycliffe Oparanya mwenye kazi yake tu ilikuwa ni kwenda kuongoza kutoka kwa mahali ambapo anatoka. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, Azimio la Umoja wa Kenya on Thursday, July 13th, alleged that former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya was arrested in link to anti-governmental protest that gripped the country on Wednesday, July 12. In a press briefing at Jaramogi Oginga Odinga Foundation, former Defense CS Eugene Wamalwa condemned the police for the arbitrary arrest. Umeweza kuona mtazamaji? The Azimio la Umoja wa Kenya coalition demanded the immediate release as well as directed for charges to be dropped against the former governor. Umeweza kuona mtazamaji? So aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega ameweza kutiwa mbaroni kwa makosa eti kwamba alikuwa anaongoza maandamano. Mbona wasitie baba?
Ama kama wao ni watu ambao wako na nguvu, mbona wasitie Martha Karua nguvuni? Mbona wasitie mbaroni Martha Karua? Wao ndio viongozi wa opposition, sio nani sasa anajua nini? Wycliffe Oparanya anajua nini? Hawa wanacheza mtazamaji, hawa wanacheza. Umeweza kusikia baba anasema maandamano kuanzia wiki ijayo ni siku tatu, Monday, Tuesday and Wednesday. Anyway, hawa watu mtazamaji, anyway, tuweze kurudi kwenye mada yetu. Nimeweza kukueleza kwamba mama mboga alikuwa amekasirishwa na kile ambacho maafisa wa polisi ambao wameweza kupewa jukumu na katiba kuweza kufanya nini, kuweza kuwachunga na kuweza kuleta amani. Yeye ndiye anaenda kuvuruga kibanda ambacho cha huyu mama anajitafutia anatafuta kitu kidogo jioni aweze kupeleka mkate wake wa kila siku nyumbani. Anaenda kuvuruga kibanda cha huyu mama ambaye anachuma kidogo kutoka kwa tuseme for example anauza viazi, anachuma kidogo, analipa ushuru, ushuru mwenyewe unalipa huyu askari afisa wa polisi salary. Bila huyu mama afisa wa polisi hatapata salary kwa sababu yeye ndiye analipa tax na hiyo tax inaenda kulipa salary. How comes nao wanaenda kumchokonoa? How comes sasa hivi wanaenda kumchokoza? How comes? Mtazamaji, ndio hiyo kanda hapo. Angalia, angalia, angalia. Huyu ni mama ambaye alikuwa na hamaki zaidi. Alikuwa na hamaki zaidi kwa sababu wanavuruga kibanda chake. Angalia, hiyo ni mawe. Aliwakimbiza mpaka wakaweza kutoka kwa sababu waliweza kugundua kwamba kile ambacho walikuwa wanafanya sio kizuri. Mtazamaji, wewe ukiangalia huyu ni mama ambaye alikuwa kwa kibanda chake, alafu kesho kesho unasikia eti kwamba maafisa wa polisi wameuawa na watu ambao walikuwa wanaandamana. Huyu mama alikuwa anaandamana, si alikuwa kwa kibanda chake anachuma, hata kama anaweza inua matawi huko penye hapo, huko penye yako nje yake, si anauza? Hajaenda kuvuruga amani, mbona wamkimbize? Mbona waanze kuvuruga kibanda chake? Ha? Hii ndio nchi sasa. Ndio viongozi ambao waliweza kupigiwa kura sasa. Ndio viongozi waliweza kupigiwa kura. Kwanza si eti waliweza kupigiwa kura, waliweza kuiba kura. Ndio viongozi. Alafu wanaanza kusema oh, sijui Nairobi Express imeweza kuharibiwa, oh, sijui nini nini nini, oh. Is that fair? Is that fair? Wanaenda kuvuruga mpaka mama mboga. Iko wapi ile promise ambayo Bwana Ruto alikuwa anapeana kipindi cha kampeni? Aliweza kusema kwamba mama mboga wataweza kuchungwa, vijana wa bodaboda wataweza kuchungwa. Hao vijana wa bodaboda wenyewe ndio wanahangaishwa, wanakimbizwa hapa kwa barabara, wanakimbizwa. Mama mboga wenyewe ndio wanahangaishwa kama huyu mama mboga. Wameweza kukasirishwa kwa sababu waliweza kuambiwa kwamba serikali ambayo itakuja kuundwa watahusishwa ndani, ambayo hawakuweza kuhusishwa. Vijana wa bodaboda wanalalamika kwa sababu bei ya mafuta imeweza kupanda hapa nchini, kwa sababu wao wanapata mkate wao kutoka kwa bodaboda hizi zenye wanaendesha hapa kwa barabara. Bila hiyo bodaboda Bwana Ruto hatapata mshahara, kwa sababu nao wanakata, kuna hizi pesa zenye wanalipa kipindi cha kukata driving license, hizo ndio zinaenda kule juu zinalipa hawa kina Ruto mishahara per month. Is that fair, mtazamaji? Na kuuliza, is that fair? Hao ni watu ambao walikuwa wanajitafutia. Alafu maafisa wa polisi wakiumizwa, maafisa wa polisi sijui wakifanyiwa nini, wanaanza kulalamika. In fact, mtazamaji, kuna kanda fulani inaendelea kufuatilia. Maafisa wa polisi wanaenda darasani kutwanga wanafunzi ambao watoto wadogo wa chekechea, watoto wadogo wa chekechea ambao wanasoma chekechea, nursery school. Nitatafuta, nitakuwekea mtazamaji uweze kuona. Huh? Is that fair? Hii ndio Kenya ambayo tuliweza kuchagua mtazamaji kweli? Anyway, mtazamaji, baba aliweza kuachia link ambayo inafahamika kama tumechoka. Tumeweza kuchoka. Kama mama mboga anaenda kukimbizwa kwa kibanda chake ambacho anachuma kila siku, anachuma mkate wake wa kila siku, anatafutia watoto wake karo. So mtazamaji, kama umeweza kuchoka kama mimi na utawala ambao upo mamlakani, kuna link ambayo baba aliweza kuitoa Ambayo inafahamika kama Tumechoka website, ambayo inakuchukua mpaka kwa website ya Azimio. Kimbia haraka haraka mpaka kwenye Facebook yake ama Twitter. Kuna post ambayo ameweza kuipin ambayo iko na Tumechoka link, inakukimbiza mbio mbio mpaka kwenye website hiyo. Una assign, cha msingi tu uweze kuweka majina yako mawili, alafu uweze kutia eneo wadi pamoja na eneo bunge ambalo unatoka, kisha usikose kupiga signature mtazamaji, ili Bwana Ruto aweze kujua kwamba power remains by the people. Umeona mtazamaji, zidi kupiga subscription na rejina mengi zaidi, usikose kucomment na eneo ambalo unatuwatch mtazamaji kutoka kwalo. Jina langu ni Mr. Egoit.